Hamasa inazidi kuongezeka kila mwaka. Mashindano mwaka huu yamekuwa na hamasa kubwa sana. Naamini ya mwakani pia hamasa itaongezeka kwa sababu kama nilivyosema, lengo kubwa ni kuendelea kuendeleza vipaji vya wachezaji wa Dodoma, lakini pia na kukuza michezo Dodoma. Kwa hiyo tunaamini mwakani pia tutaona namna kuweza kuongeza wadhamini wengine, tuboreshe zawadi zetu ili hamasa endelee kuwa kubwa zaidi. Hiyo tunaweza nikalisema.
Ulisema unatamani siku moja kuiona ndondo ya Dodoma inakuwa ni ndondo kubwa zaidi na yenye mvuto zaidi kuliko ya Dar es Salaam, wakati ukiwa ni msimu wa kwanza. Unaiona hiyo progress mpaka hivi sasa kwenye msimu wako wa pili?
Wewe mwenyewe ni shahidi, Dar es Salaam sasa hivi wako msimu wa 10, sisi ni msimu wa pili, lakini unaweza ukaona hamasa. Kwa mpaka tukifika msimu wa 5 nafikiri itakuwa ni jambo tofauti kabisa. Na niliwaambia kwamba mashindano haya yatakuwa ni kati ya mashindano makubwa sana Tanzania ukiondoa ligi kuu ya Tanzania bara.
Unaweza ukawaambia nini wakazi wa Dodoma mjini ambao wamekuja hapa siku ya leo wameshuhudia Ndondo Cup, ambao hawajaridhika ni Gwasa labda kutokana labda na matokeo kutoka upande wa
Mpira wa miguu una matokeo ambayo tumeyapata siku ya leo. Kwa naamini aliyeshinda ni timu bora na amefanikiwa kushinda. Wengine wajipange mwaka unaokuja. Isipokuwa tu nimefurahi sana nimeona wananchi wa Dodoma wamejitokeza kwa wingi sana kuja kutuunga mkono. Naamini tutaendelea kufanya hivyo mwakani na miaka mingine zaidi ili kutoa hamasa kwa ajili ya wachezaji wetu. Lakini vile vile kama nilivyosema, mashindano haya sio kwa ajili ya burudani tu. Lengo kubwa hapa pia ni kuanza kuwaandaa wachezaji na kutengeneza benki ya wachezaji wa Dodoma kupitia Ndondo Cup, ambao mimi nitakuwa kama meneja wao na nitasaidia kuweza kupata timu nje ya mipaka ya Dodoma na nje ya mipaka ya Tanzania.
Shaffih Dauda amesimama katika hili, labda unaweza ukampongeza kidogo kutokana na juhudi zake za kuleta mpaka Dodoma.
Namshukuru sana yeye na timu nzima ya Clouds Media Group kwa kazi kubwa ambayo wameifanya mpaka hapa tulipofika na wenzetu wa Shadaka. Namshukuru sana na naamini tutaendelea kushirikiana naye kuhakikisha kama tunaboresha michezo katika eneo letu la Dodoma mjini.
Amani ipo.
Sana.
Kati yenu
Sana.
Hivi mheshimiwa, mimi nataka kujua kitu kimoja.
Labda mwenzangu.
Kabla ya kuwa naibu waziri, wewe ulikuwa ni shabiki na mwanachama wa Simba. Matokeo ya 5-1 kwanza wewe binafsi kwanza yalikuumiza?
Si nishajibu bwana hilo swali, hebu nenda.
Yalikuumiza? Yalikuumiza?